Riba ni kukopesha pesa kwa mkopo, fedha, bila ya kuwa tumeangalia masala mengine yote.
Mhm. Ndio.
Inakuwa wewe umekuja kwangu, uko na shida au unahitaji fedha kwa shughuli ambayo unaifahamu wewe, sio lazima niifahamu, au hata kama nitaifahamu, lakini katika ule mkataba ambao tutakuwa ni wenye kutia sahihi ni ya kuwa mimi nimekukopesha kama mkopo 10,000 na mshahara wako utakapoingia inshallah mwisho wa mwezi huu utanirudishia 11,000 mathalan.
Pesa. Mhm.
Ile iko na ziada ya 1,000.
1,000 ndio.
Sasa hiyo ziada ambayo imepatikana kwa sababu ya kuwa muamala wetu ni muamala wa kukopa, basi hiyo ndio inaitwa riba, kwa sababu katika huu muamala ni muamala wa kukopeshana.
Mhm. Mhm.
Tunafuata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kuwa kullu qardin jara nafa fahuwa riba, yani qard hapa ni katika mkopo, yani katika huu mkopo ambao tumekopesha wewe, basi nitakana nikopesha 10,000 ulipe 10,000, sababu ni katika muamala wa mkopo.
Mhm.
Kwa hivyo katika masharti ya kukopeshana ni ya kuwa ninapokuwa nimekopesha nisihitaji kitu chochote zaidi, bali hata yakipatikana manufaa, mathalan uko na jirani yako, hata katika nje ya benki uko na jirani yako, huyu jirani yako umemkopesha 10,000, lakini kila siku yeye hakubebi kwa gari lake, lakini kwa vile ulimkopesha 10,000 unamsubiri asubuhi anapotoka unamsimamisha, bana nibebe bana.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu gani? Wewe unajua sasa, kwa vile yeye atadhalilika aone kuwa jamani, huyu nilikuwa ni mwenye kumkopa, nilimkopa kwake, lazima nitambeba tu hata kama sitaki.
Eh, eh,
Mara simu akufiseni, simu imeingia, bana, niko na mtoto shuleni, hebu nenda umchukulie ule mtoto umpeleke nyumbani kwa gari lako. Sasa yule jamaa atadhalilika kwa sababu alikukopesha wewe pesa, atakimbia haraka haraka afanye.
ndio. Mm.
Sasa katika yale manufaa ambayo utapata hata kutokana na yale ambayo sio ya kuwa amelipa, lakini yale manufaa ambayo yamepatikana katika ule muamala wa kukopeshana pia yanaingia katika masala ya riba.
Mhm.
Kwa sababu katika benki ikija kama ni mkopo inafaa ulipe vile vile ambavyo umekubaliana. Lakini katika biashara ni tofauti.
Aha.
Katika miamala ya kibiashara ambayo baadaye hupatikana faida ni tofauti. Ya kuwa katika biashara tunafahamu kuna kununua na kuuza. Unaponunua kifaa utakiuza kwa faida, na hiyo ndio biashara.
Mhm. Ndio.
Siwezi nunua hii tarakilishi kwa shilingi 10,000 na niuze kwa shilingi 10,000, itakuwa sijafanya biashara.
Ni kweli.
Kwa hiyo itabidi ninunue kwa 10,000 niuze kwa 11,000, ili ile ziada niweze kuwa iweze kuwa ni faida kwangu mimi kama mfanyabiashara.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ndio tofauti ya kuwa katika muamala wa kukopa na kukopeshana ni lazima ile inapokuja kama ziada ndio tunaita riba katika mujibu wa sheria. Lakini katika muamala wa biashara ile ziada haiwi ni riba, bali inakuwa ni faida katika yule ambaye mwenye kufanya muamala kama ule.
Mhm.
Asante.
Nadhani umefahamikiwa vizuri sana kutokana na hili swali.
Mm.
Ni kwamba.